Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela from Manara TV. So moja kati ya habari kubwa ni kuhusu mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6. Huyu ni mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma ambaye anafahamika kwa jina la Jojo na ana saloni yake ambayo inajulikana kwa jina la Jojo Ladies Point Dodoma. Na ukipita kwenye page yake utakutana na picha za wasichana wakiwa wamesuka vizuri kabisa. Sasa mtoto Grayson anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake Jojo akiwa matembezeni usiku wa kuamkia siku ya sikukuu, yani Christmas. Mbali na hilo, jeshi la polisi limesema kwamba mwili wa mtoto huyu ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni. Kamanda wa polisi mkoani Dodoma, George Katabazi, alisema kwamba tukio hili lilitokea saa 1 kamili asubuhi katika mtaa wa Bwawani, Ilazo Extension jijini Dodoma, nyumbani kwa afisa uvuvi wa Mtera Bwana Hamisi Mohamed. Kamanda alisema kwamba Hamisi anatajwa kuwa mpenzi wa mfanyabiashara Jojo na walitoka kwenda matembezini na kumwacha mtoto chini ya usimamizi wa dereva bodaboda wa Ilazo huko Extension Dodoma ambaye anafahamika kwa jina la Kelvin Gilbert. Kamanda alisema kwamba Hamisi anatajwa kuwa mpenzi wa mfanyabiashara Jojo na walitoka kwenda matembezini na kumwacha mtoto chini ya usimamizi wa dereva bodaboda wa Ilazo huko Extension Dodoma ambaye anafahamika kwa jina la Kelvin Gilbert. Bodaboda huyo alitajwa kuwa walimfahamu kupitia huduma ya usafiri aliyokuwa anaitoa kwa hiyo familia, na aliachwa na mtoto huyo ili amwangalie kipindi ambacho wazazi wake, yani Jojo na huyo Hamisi, watakuwa kwenye matembezi, yani wawili hao, yani Hamisi pamoja na Jojo ambaye ndo mama yake Grayson. Na aliachiwa mtoto huyo ili amwangalie kipindi ambacho mama yake na mpenzi wake watakuwa kwenye matembezi, yani Hamisi na Jojo ambaye ndo mama yake Grayson. Nikiquote maneno ya afande, anasema hivi: Kelvin Gilbert aliachiwa mtoto huyo amwangalie wakati Hamisi na mama yake walivyoondoka kwenda matembezini, lakini waliporudi saa 1 asubuhi walikuta mtoto Grayson Kanyenye Mabuya mwenye miaka 6 amepigwa na kitu kizito kichwani, na anasema kwenye paji la uso huko, na huku akiwa na majeraha mengine shingoni. Anasema mtoto huyo alikutwa amefariki dunia na dereva bodaboda hakuwepo ndani ya nyumba, yani alikuwepo nje. Walipomtafuta walimkuta nje ya nyumba. Kwa hiyo Kamanda Katabazi anasema wanaendelea kumshikilia Kelvin kujua kilichotokea hadi mtoto huyo kuuawa. Kamanda Katabazi anasema bado polisi wanaendelea na uchunguzi, na anasema katika mahojiano ya polisi na dereva bodaboda huyo, yani ya hivi awali, huyo bodaboda amekana kuhusika na tukio hilo. Aidha, Kamanda Katabazi amewataka wakazi wa Dodoma kuhakikisha wanaacha watoto chini ya uangalizi wa watu wanaowaamini ili kuwalinda na vitendo vya ukatili. Mmoja wa majirani wa Jojo ambaye anafahamika kwa jina la Munira Hassani amesema alipata taarifa za mtoto huyo kufariki saa 6 mchana baada ya kuona ujumbe na post katika Instagram kwa Jojo, na aliendelea kusema kwamba chanzo cha mauaji hayo hakijajulikana, ila tunaliomba jeshi la polisi kuchunguza kwa haraka ili kuwapata waliohusika na kuwachukulia hatua za kisheria, anasema jirani huyo. Yule mtoto ni mdogo sana, hana hata hatia. Watu wengi tungetaka kufahamu nini kilichotokea. Sasa habari za kuuawa kwa mtoto huyu zilianza kusikika jijini Dodoma. Hii ndio taarifa ambayo ipo kwa hivi sasa na imeweza kuwagusa watu wengi kweli kweli kutokana na mazingira ya kile ambacho kimeonekana, lakini pia watu mbalimbali wameweza kuweka maoni katika hili na wengine wameweza kulaani vikali kitendo alichofanyiwa mtoto huyu, pia hata kuzidi kutuma salamu za pole. Tuendeleeni kumwombea mtoto huyu Grayson Kanyenye, Mungu amtangulie na ampumzishe kwa amani. Amen.